Aina ya pili ya watu ambao hauwezi ukawasaidia ni watu ambao kila wakati wanafikiria ya kwamba wewe ndiye chanzo cha shida zao. Wewe ndiye chanzo cha shida zao. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yosefu alizaliwa pamoja na nduguye zaidi ya 10, na tunaona ya kwamba walipozaliwa na nduguze hawa ambao waliweza kumchukia, hawakumpenda. Na yeye mtumishi wa Mungu Yosefu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni muota wa ndoto, alikuwa anaota ndoto, na ndoto alizoziota zilikuwa ni ndoto za ukweli, maana zilikuja kutimia baadaye. Kuna watu ambao hauwezi ukawasaidia, maana ninaongea kuhusu kategori ya watu ambao huwezi ukawasaidia. Na kategori ya pili ni watu ambao wanafikiria na wanawaza na wanafikiria katika maisha yao wewe ndiye chanzo cha shida zao. Biblia inasema katika Mwanzo 37 mstari wa 19, baada ya huyu mtumishi wa Mungu kuoa, anaota na anawajulisha ndugu zake. Biblia inasema ilifika wakati ambapo walimchukia na wakamchukia sana, na hata kama Yosefu aliwasaidia baadaye, ndoto hizo alizokuwa anaziota hawakuwa tayari kuamini na kuzikubali zitakuwa ni za ukweli, kwa sababu zilinena habari ya kwamba Yusufu kila wakati alionekana akiwa juu, nao kila wakati wakiwa chini. Kuna watu ambao wanapitia shida nyingi, lakini wanaweza kuambatanisha shida zao na wewe na kusema ni wewe uliyesababisha wasione. Kuna watu wanasema ningekuwa hapa na ningekuwa na hili na ningekuwa pale kama si fulani. Na wakawa hawa nduguze wa Yosefu wakawa wanaona Yosefu ndiye alikuwa shida. Biblia inasema siku moja wakasemezana katika Genesis 37:19. Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kuna watu ambao hauwezi ukawasaidia, watu ambao kila wakati, kila wakikuona na gari, kila wakikuona na nyumba, kila wakikuona na shamba, kila wakikuona na mke mzuri, kila wakikuona na watoto wazuri, wanaona wewe ndiye kinga na kizuizi kubwa, wasiwe wako hapo mahali ambapo upo. Wanaona kile ulicho nacho, wao ndio waliofaa kuwa nacho. Nduguze Yosefu walisema tumuue na ili tuweze kuona itakuwaje. Unawezaje kuona ukweli wa mambo wakati umeua mtu? Unawezaje kuona ndoto za mtu zikikamilika wakati ambapo unamuua? Hiyo ndio hatari kubwa. Huwezi kumsaidia mtu ambaye anafikiria na kila wakati anakuona wewe ndiye chanzo ya shida yake. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kujifundisha kuhusu aina ya watu ambao hauwezi ukawasaidia na hawawezi kusaidika nawe, haijalishi una msaada wa kiasi gani. Jehova Mungu akubariki na hata akutende mema.